Watu wa Tanga wapunguze taarabu.
Usiniambie mwalimu.
Wallahi Mwakinyo, hiyo mambo ya Shakila achana nayo.
Shakira ndo nini?
Mwimba taarabu marehemu alikuwa anaimba imba sana Tanga kule. Sijui kifo cha mahaba sijui nini, hapa hakuna. Yeye kama mwanaume kweli, sisi apewe hela yeye aje tumpige.
Yaani kiufupi siwezi kusema atachukua, ni bondia wa kawaida sana. Na yeye mwenyewe kama alivyosema sasa hivi kapanda kilo mpaka akafika kilo 78. Kwa hiyo anaweza kupungua akaja mpaka 76. Kwa hiyo katika Morogoro hii kabla hajaanza na Twaha, ikiwezekana aanze na mimi ili tupate salamu, tuseme kweli boxing kweli au si boxing kweli. Maana
Yaani kabla hajaanza na Twaha Kiduku aje kwanza kwa misumari.
aanze na sisi kwa sababu ngumi sio maneno. Kwa hiyo hata hizi game zetu tunavyoenda kucheza tunajua tulikuwa na mipango mingi ya kujitahidi, wanataka kama vile watushushe. Yaani wana mipango mingi ya kutaka, kwa sababu wanajua sisi tunaendea wapi na sisi ni watu gani, wanatambua kitu hicho. Na ndio maana hawatupigi sisi kwa kutumia uwezo wao, wanatupiga kwa kutumia fitna. Naomba uongozi uangalie kwa upande wa pili.
Ngumi sio maneno maneno na maana gani?
Bwana, ngumi sio mandazi, useme utapata tu sehemu yote namna gani, namna gani. Ngumi sio maneno, ngumi ni vitendo. Ni kutoka sehemu kuwe na ufundishaji bora. Naweza kusema ni academic kama unavyoona zinavyofuatiliwa. Kama nikisema academic ina maana unaelewa nini maana yake.
Kwa maana watu wanafunzwa.
Yeah.
Mwalimu umemsikia na Juma anakili kwamba hana kama litatokea pambano dhidi ya Mwakinyo, Mwakinyo asianze kwanza na Twaha, aanze na Juma. Kwa upande wako hilo unalizungumziaje?
Kwanza watu wa Tanga wapunguze taarabu.
Umesema? Geukia kule, sema hilo neno.
Kama Dar es Salaam, kama Tanga, kama Zanzibar, kama popote anapotaka yeye, hata nyumbani kwao uwani, imradi kamishna iwepo
Yaani kwa kina Hasani pale nje aliweke pambano, nyimbo tayari mnapigana.
muda wowote, saa yoyote.
Lakini inaonekana kama anamhitaji haswa Twaha, na Twaha amesema yuko tayari.
Wakati Twaha alikuwa anamtaka yeye hakutaka. Kwa hiyo sasa asituletee hila za Kigoli. Manake Kigoli anaweza akakukonyeza, ukimchukua uende naye ndani anapiga kelele. Sasa yeye
Kwa maana hiyo unakili kwamba Twaha tumepata kuona video yake. Anasema kama yuko tayari, na yeye amesema kama mapromota ako tayari wa ngumi waje waweke mzigo, pesa ya maana, na inasemekana tayari mazungumzo yamekwisha kuanza. Kama litatokea hili pambano, unaona nani anakwenda kuwini?
kwenye koplo na sergeant kwanza mkamate koplo. Kwa hiyo anatakiwa apambane na misumari kwanza ndio apate kufika kwenye meza ya Twaha. Hivi hivi atakuwa mwongo.
Misumari, kama mwalimu anakuchochea
Mwalimu sio anchochee, mwalimu anaamini uwezo wangu jinsi ulivyo na anaamini treni zake bora anazonipa na jinsi ninavyozidaka ninavyozika kwenye akili yangu na mwili wangu ulivyokuwa fiti zaidi ya chuma.
au uwezo upo kweli?
Kwa hiyo anaamini kitu gani naweza kufanya.
Kwa maana hiyo Mwakinyo anakaa.
Na ndio maana mwalimu alikwambia kama unabisha wewe unichukue mimi hata sasa hivi ukakae na mimi hata mwezi afu andaa pambano hata wiki mbili tu andaa pambano.
Yaani mimi ndo nikufundisha na Mwakinyo anakaa.
Yaani nikakae na wewe ni treni tu nikimbie nifanye mazoezi ya kawaida nitapiga begi nini afu mwenyewe utaamini kwa sababu vitu vipo kichwani, yani vipo havipotei.
Shika hii mic alafu ongea na Mwakinyo pale. Ongea naye.
Bwana, kwanza nicheke yani, si nikwambiaje yani. Mwakinyo muda wote na saa yoyote yani. Ikitokea sisi safi tu kwa sababu kusema watu wale wa Morogoro kwanza kaizarau Morogoro ndio kitu kinachoniuma mimi. Uwezo ukasema hivi na hivi namna gani, kama wewe mtu wako tu anataka kucheza na Twaha mtaje Twaha tu, lakini sisi ukitaja Morogoro ina maana umetugusa na sisi. Bwana, njoo kwangu mimi muda wote pita na saa yoyote. Sisi tuko tayari kucheza na wewe hata bure. Sisi tutatia saini tu. Yeah.
Hapa jiwe, hapa milioni 800. Mwakinyo achukue yote hata akikupiga.
Achukue yote, mimi nachukua jiwe. Tuko tayari kutia saini tu na kucheza naye muda wote na saa yoyote.
Aache nini? Mwalimu amesema aache nini Mwakinyo?
Aache maneno, ngumi sio maneno, ngumi sio taarabu.
Mwakinyo hasa anaimba taarabu.
Sababu ngumi sio maneno, ngumi sio taarabu. Maneno ndio kwenye kanga yapo.
Asante.
Yeah.
Mwalimu, wewe unamwambia nini Mwakinyo? Maiki shika.
Mwakinyo karibu Morogoro. Tena karibu Morogoro. Kama huijui misumari basi sasa tunataka kukupiga misumari. Huyu Twaha hebu mwache apumzike. Huyu ni kaka wa Morogoro. Kwa hiyo mwache apumzike, wako wadogo zake malizana nao, umri wako hawa. Achana na hao watu wakubwa kwanza, wasije wakakupiga ukasema umerogwa. Tunataka upigwe na misumari kwanza.
Asije akapigwa una maana gani?
Karibu Morogoro. Atapigwa na Twaha alafu atasema kalogwa. Sasa tunataka apigwe na misumari sababu kijana mwenzie.
Kwa hiyo level ya Mwakinyo ni kina nani sasa?
Mwakinyo hana level Morogoro.
Jamani.
Level yake ni Sebatemba. Ndio aliocheza naye 2017.
Alafu ikawaje?
Wakatoka sare. Sasa aje hapa kama anazijua ngumi, aache maneno. Hakuna mtu anaitwa dada wakati mwanaume. Labda Tanga huko.
Lakini huku wote tunavaa suruali, hatuvai misuli. Aje. Mwakinyo sio boxer bwana. Kama ni boxer kwake, kwetu huku sisi ni bora kuliko bondia yoyote.
Kwa
Mandela ni bora kuliko bondia yoyote. Tangu nilivyoanza na Francis Cheka mpaka leo.
nini Mwakinyo sio boxer? Tumeshuhudia ameshinda kule Zanzibar. Sasa hivi anasema anamtaka huyu
Alitoka 2017, 2017 nilikwenda na bondia wangu anaitwa Seba Temba, tulicheza Tanga Mano, Mwakinyo na Seba Temba. Zilipigwa wakakatisha raundi ya 7. Wakasimamisha pambano, wakasema Seba anasukuma. Lakini alikuwa anapigwa kama begi. Anajua hilo pambano. Lipo mpaka kwenye YouTube 2017 Mwakinyo Seba Temba. Tafuta alafu tanambia.
yeye anasema ni bora Tanzania.
Atakuwa bora kwa mdomo wake lakini sio kwa vitendo. Mwambie amtake Juma.
Kwa maana hiyo uko tayari?
Mchokoze, mwambie huku kuna Juma Misumari. Mchokoze wewe mwandishi.
Sawa, hamna shida.
Mchokoze. Mwambie bwana Juma Misumari anasema anakutaka.
Na uko tayari kupanda naye ulingoni?
Haina shida. Hata hapa tucheze bure, fungeni ulingo. We mlete tu, kamlipe Mwakinyo. Si watu kama wale tunataka kucheza hata bure, hatukudai hela sisi.
Ameonekana anataka pesa nyingi sana.
Pesa nyingi si uoga. Kwani wewe ukitaka mchumba alafu kapewa milioni 10 wanataka uoe? Hawataki uoe.
Sasa kwa kama mapromota atakaa wakarizia wakasema sasa hivi sasa misumari, nenda kapigilie misumari kwa Hasani Mwakinyo, unaweza ukachukua muda gani kumwandaa bondia wako ili akakishe?
Mapema sana. Huyu yuko tayari wakati wowote. Hata leo nisimguse, ukae naye wewe mwezi, mwambie akacheze na Mwakinyo anapigwa.
Kwa maana hiyo Mwakinyo si lolote si chochote.
Sisi tumeshiba vitu. Physical wako sawa sawa, technical wako sawa sawa. Yaani kiakili ndio kabisa usiseme.